Mtazamaji wa Dodoma City TV, yafuatayo ni matukio ya wiki iliyoanza tarehe 20 ya mwezi Machi hadi tarehe 24 ya mwezi Machi 2023 kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa kwanza tuanze na muhtasari wake. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipongeza wafanyabiashara wa soko la wazi Machinga jijini Dodoma kwa kujitambua na kuthamini mchango wa serikali ya awamu ya sita. Mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli amewashukuru Machinga kwa kuandaa hafla ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kunako habari za michezo na burudani, Mstahiki Meya jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe ametoa wito kwa wanafunzi kushiriki katika ratiba za michezo shuleni. Ungana nami Queen Peter Masunga nikikusogezea habari hizi mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliwapongeza wafanyabiashara wa soko la wazi la Machinga kwa kutambua na kuthamini mchango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Pongezi hizo alizitoa katika hafla ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka miwili madarakani, hafla ambayo iliandaliwa na wafanyabiashara wadogo wadogo Machinga wa jiji la Dodoma.
Ndugu zangu, leo mimi nina furaha kubwa sana. Nina furaha kwa sababu kundi hili ambalo nchi yetu imekuwa ikihangaika nalo kwa muda mrefu, leo ni kundi ambalo lina furaha, lina amani, lakini linafanya biashara zake kwa utulivu katika mkoa wa Dodoma. Niwapongeze sana wamachinga wa Dodoma kwa kuonyesha tofauti na kujijua kuwa makao makuu mambo yake ni ya kimakao makuu. Hongereni sana machinga wa Dodoma. Nashukuru sana watu mbalimbali ambao waliungana na juhudi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na dhamira yake njema ya kuleta huduma mbalimbali ili kufanikisha dhamira hiyo kwa usahihi. Huyo ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuja na suluhu ya kila jambo katika nchi hii, ikiweko suluhu ya machinga. Wanasema Waswahili, chanda chema huvikwa pete, sio? Mimi kipekee sana niwapongeze viongozi wa machinga. Viongozi hawa wamekuwa ni viongozi wenye utashi mkubwa, wamekuwa ni viongozi wenye uelewa mkubwa, lakini viongozi ambao wanatushirikisha kila jambo linalohusiana na machinga. Bomba likiharibika wanatengeneza, kama haiwahusu wanatupa taarifa, kuna bomba, kuna machinga leo hawafanyi biashara kwa sababu kuna kitu kinahitajika, tunafanya. Hakuna mahali ambapo wamefanya jambo bila kutushirikisha, na mimi na imani kuwa hakuna mahali ambapo wamefanya jambo bila kuwashirikisha machinga, na ndiyo matokeo ya ushikamano huu tunaouona leo. Jamani, mama ametimiza miaka miwili tangu alipoingia madarakani. Tumeshuhudia mambo mengi. Kwanza tumeshuhudia nchi yetu ikiwa imara, Tanzania ikiwa imara, ikiwa na utulivu, ikiwa na amani, ikiwa na mshikamano, ikiwa na maendeleo ya kasi kubwa. Lakini kikubwa ni kile ambacho ametutaka Tanzania tuwe na ushirikiano, tuwe na mshikamano, tuwe na umoja katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais anasema hataachwa mtu nyuma, lakini kila kitu ni kitu jumuishi. Machinga hapa hawajaachwa walemavu nao wamo, hawajaachwa watu wa makabila nao wamo, hawajaachwa mtu kwa chama chake, wote wapo katika soko la machinga. Lakini kama ambavyo mmeambiwa, idadi ya machinga itaendelea kuongezeka. Kwa hiyo serikali ya mkoa kwa kushirikiana na jiji tutaendelea kupanga maeneo mengine kwa utaratibu ule ule wa kushirikishana. Viongozi najua mtakuwa karibu kushirikishwa ili tuweze kuendelea kuainisha maeneo mengine, ili machinga yanapoongezeka na maeneo mengine yanakuwa tayari yameandaliwa, wapate maeneo yenye sifa na sahihi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti msaidizi wa Machinga mkoa Christian Msumari alikuwa na haya ya kusema.
Mgeni rasmi kwenye shughuli yetu hii ya leo ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Sisi wamachinga wa Dodoma, kauli mbiu yetu ni miwili ya mama, fursa mia kwa machinga, ambapo ikimaanisha miaka miwili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan madarakani tumepata fursa zaidi ya 100 kwa sisi wamachinga mkoa wa Dodoma. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu mwezi wa 9 mwaka 2021 atoe maelekezo ya kuwa machinga wote tupangwe katika maeneo rafiki kwa biashara zetu, pia tushirikishwe na tuwezeshwe ili tuweze kukua kibiashara. Sisi machinga wa Dodoma tumeweza kuwa machinga wa kwanza Tanzania nzima kuweza kufanikisha na kutekeleza maagizo yayo ya Mheshimiwa Rais kwa 96% na kuanza kufaidi matunda ya maelekezo hayo. Ndiyo maana tumeamua kumshukuru na kumpongeza mama yetu kwa hayo ambayo ametufanyia. Mheshimiwa Rais ameweza kutujengea soko kubwa na zuri la mfano la kuigwa Tanzania nzima lililogharimu zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania. Kwa upande wa machinga tumejiona watu wa thamani kubwa sana chini ya uongozi wake, kitu kilichofanya wamachinga wa Dodoma waweze kutulia kivulini na kupata anwani za maeneo ya biashara kwa kila machinga kutambulika kwa namba ya eneo analofanyia biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Rosemary Staki Senyamule, unajitahidi sana kutenga muda wako mwingi kuhakikisha sisi machinga tunatatuliwa kero zetu kwa wakati. Ndio tunasema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma mjini, tunapenda kukushukuru kwa dhati kwa kuwa mara nyingi umekuwa msuluhishi wa migogoro yetu mingi kati ya sisi na taasisi mbalimbali, na mpaka hapa tulipo una mchango wetu mkubwa sana. Tunapenda kukushukuru sana kaka yetu. Pia kaka yetu mkurugenzi wa jiji la Dodoma Mheshimiwa Joseph Mafuru, tunapenda sana kumshukuru kwa usimamizi wa dhati wa kusimamia miradi ya serikali, ambapo kwa namna hiyo imetufanya sisi wote leo hii tujumuike pamoja katika soko hili la Machinga by Road ambalo amelisimamia yeye na mpaka limekamilika. Tunapenda sana kumshukuru kaka yetu mkurugenzi wa jiji la Dodoma.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweli aliwashukuru machinga kwa kuandaa hafla ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka miwili madarakani.
Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 viongozi wa wamachinga na wamachinga wenyewe kwa kufanya kwa vitendo uungwana wa kusema asante Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujenga soko zuri la kimataifa la machinga hapa Dodoma. Hongereni sana ndugu zangu. Soko hili ni eneo salama kabisa kufanya biashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika wakazi wa Dodoma na wanaotoka nje ya Dodoma wanakuja Dodoma kwa matukio mbalimbali wapate muda wa kufika kwenye soko la machinga, soko la Bairodi ili wajipatie huduma mbalimbali, lakini pia waone utalii ulio katika eneo hili. Ni masoko machache katika nchi yetu na pengine kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambayo yanaangaliwa usalama wake kwa mfumo wa CCTV kamera. Kwa hiyo hapa tumefunga CCTV kamera, mteja akiwa anafanya manunuzi, mfanyabiashara akifanya biashara zake, kamera zile zinahakikisha matukio yoyote ya udokozi nini hayawezi kutokea kwa sababu ya uwepo wa kamera. Soko hili ni utalii wa ndani. Ndani humu kuna vitu vingi sana vya kufurahisha. Iko sehemu ya kupata vyakula, babalishe na mamalishe. Kwa hiyo inawezekana huko kwenye mzunguko mjini, alafu jua likawa ni kali, unataka sehemu ule penye utulivu, unaweza ukaja hapa ukapata chakula cha bei nafuu kwa baba na mamalishe ambao wanapatikana hapa.
Afisa elimu awali na msingi jiji la Dodoma Mwalimu Priska Miala alisema jiji la Dodoma linatekeleza mpango wa kumaliza upungufu wa madawati katika shule za msingi, madawati ambayo yatawasaidia wanafunzi kukaa kwa nafasi na kusoma kwa uzuri.
Zoezi hili linachukua jumla ya madawati 3000 kwa awamu ya pili ambayo tumepanga kukamilisha ifikapo tarehe 31 mwezi Machi. Lakini kwa awamu ya kwanza tulitengeneza madawati 1710 ambayo tuligawa kwa shule 29.
Lakini hadi sasa tumeshagawa madawati kwa shule 38 kati ya shule 99 za serikali zilizopo halmashauri ya jiji la Dodoma. Lengo la zoezi hili ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakaa kwenye madawati wakiwa wanasoma pale wanapofundishwa na walimu. Mwanafunzi ili aweze kuandika vizuri, aweze kusikiliza vizuri, inapendeza akiwa amekaa kwenye dawati na sio chini, na watakuwa wasikivu na mwalimu atawaona wanafunzi wote akiwa darasani anapofundisha kwamba watoto wote wamekaa kwenye level moja, yani kwenye madawati, kuliko ile wamekaa chini tena pale mbele na mwalimu anashindwa kuzungukia kazi yake ya kufundisha anapotoa kazi kwa wanafunzi, kupita dawati hadi dawati kukagua kile wanachojifunza watoto. Na vile vile swala la madawati linamsaidia mwanafunzi hata katika swala la usafi, kwa sababu anapokaa chini, kwanza kabisa chini kuna vumbi. Kwa hiyo inachangia uniform zao kuchakaa kwa haraka au hata soksi zao, viatu vyao. Yaani swala la vumbi kwa ujumla huwa linaathiri hata katika zoezi zima la ujifunzaji kwa watoto. Mikakati ya halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia mkurugenzi wetu Mr. Joseph Mafuru ni kwamba tumejipanga kuhakikisha shule zetu zote 99 za serikali watoto wanakaa kwenye madawati. Na tuna uhitaji wa madawati 12,329 ambayo ni uhitaji kwa shule zetu kwa ajili ya wanafunzi wetu wa elimu ya awali na msingi. Lakini hadi sasa tumeshafanya awamu ya kwanza kama nilivyoeleza, tuko hatua ya pili au awamu ya pili ya madawati 3,000 na tunaendelea, hili zoezi ni endelevu mpaka shule zote ziweze kupata madawati.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya msingi Mwalimu Aniseatus Limo alikuwa na haya ya kusema.
Napenda kushukuru ofisi ya mkurugenzi, tumepokea madawati 50 ambapo yameingia kwenye madarasa haya na hakuna mtoto hata mmoja anayekaa chini. Madawati haya 50 yamekwenda kufikishia jumla ya madawati katika shule yetu madawati 261, na kwa sasa hivi sina upungufu wa madawati.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, unaendelea kufuatilia matukio ya wiki, na sasa ni wasaa wa matukio ya wiki katika anga za michezo na burudani. Mstahiki Meya jiji la Dodoma Profesa Davis Mwafupe ametoa wito kwa wanafunzi kushiriki katika ratiba za michezo shuleni kwa sababu michezo inajenga afya, inaweza kuwapatia ajira muda wowote. Wito huo aliutoa katika hafla ya kupokea vifaa vya michezo ambavyo ni jezi na mpira kwa wasichana na wavulana kutoka kwa wadau ambao ni Nikas Aluminium NUPVC pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, hafla ambayo ilifanyika katika shule ya msingi Ichadulu.
Ni utashi wenu, ni utajiri wa mioyo yenu kwamba muwasaidie hawa watoto. Tunajua vijiji mlivyotoka, kuna wengine wana uhitaji mkubwa sana wa hivi, lakini mkaona muungane na serikali katika kuhimiza michezo kwa watoto. Hongereni sana. Katika juhudi za serikali kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, hii ni dhana pana sana. Hatuhamishi majengo yaliyoko Dar es Salaam, yako kule kule, si ndivyo? Tunahamisha huduma kufanya hivi. Huduma pengine ambazo tunaona tumezitilia mkazo sana ni ujenzi, lakini tunasahau kwamba majumba ya ghorofa yale itabidi yapande na watu ambao wana ukakamavu, wana michezo. Tunataka kwa sababu Dodoma inakuwa ni kitovu cha utawala, lakini tungependa vile vile kwenye michezo tuwe mstari wa mbele, wengine wote waige kwetu. Kwa namna mojawapo ni hiki ambacho UDOM na Nikas Aluminium wameweza kutusaidia kisiwa hivi. Kwa unauchukua mchango wenu kama ni mchango kuisaidia serikali katika kuboresha huduma kwa.
Kwa upande wake, afisa elimu msingi na awali jiji la Dodoma Mwalimu Priska Miala alisema walimu wataendelea kuhakikisha wanasimamia taaluma pamoja na michezo shuleni.
Sisi division ya elimu awali na msingi tupo kwenye maandalizi ya michezo ya UMITASHUMTA kama nilivyoeleza hapo awali, lakini maandalizi yetu huanza ngazi ya shule, kata na mwisho ngazi ya wilaya na hatimaye taifa. Shule hii ina historia nzuri sana katika masuala ya michezo. Kwa muda mfupi ambao mimi nimekaa, nimejaribu kufuatilia ni shule zipi zinajikita zaidi kwenye masuala ya michezo, na nikagundua shule ya msingi Chadulu ni mojawapo ya shule hizo. Imekuwa ikiandaa vijana wetu ambao wanakuwa na vipawa au vipaji tofauti Vya michezo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuitikia ombi letu au kukubali ombi letu la kutusapoti vifaa vya michezo kwa watoto wetu au wanafunzi wetu. Na leo hii ni mwanzo tu kwamba ni wadau mbalimbali wataendelea kutukabidhi vifaa vya michezo, lakini kwa kuanza tunaanza na hawa wawili ambao siku ya leo wameandaa vifaa vya michezo kama vile jezi na mipira, watatukabidhi na shule ya Chaduru watapokea kwa niaba ya wanafunzi wote wa halmashauri ya jiji la Dodoma ambao watatuwakilisha katika masuala ya michezo kimkoa, kiwilaya, kimkoa na kitaifa. Kwa vile serikali inasisitiza kwamba taaluma lazima iende na michezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wadau wa michezo na wasimamizi wa michezo kupitia Wizara ya Michezo na Habari tutaendelea kulisimamia hili, ikiwepo swala la taaluma, lakini vile vile katika masuala ya michezo hatutapenda tuwe nyuma. Ndio maana tumeanza mapema, tunataka tuhakikishe halmashauri ya jiji la Dodoma inafanya vizuri kitaaluma na kimichezo pia. Hivyo ni kuahidi tu kwamba katika fani ya michezo tutakuwa kinara na ikiwezekana kuanzia ngazi ya mkoa na hata taifa kukawa na wanamichezo wengi kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutaendelea kuienzi michezo tukishirikiana na wadau mbalimbali kama hawa Nikas Aluminium pamoja na UDOM.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alitoa wito kwa wakazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kuendelea kuunga mkono timu ya mpira wa miguu ya Dodoma Jiji FC kwa kujitokeza uwanjani pale timu inapocheza mechi zake, kwa sababu ni timu pekee inayowakilisha mkoa wa Dodoma katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nayo timu yetu ya Dodoma Jiji. Nilipokuwa Geita watu wananiuliza, leo mbona huku una ushabiki sana, kule tulikuwa tunakuona sana na timu. Nilikuwa ninawaambia watu pale kuwa siku timu yetu ikicheza ya mkoani, yaani niwaone wananchi wote tunaisimamia, tunaishangilia timu yetu. Hatutaki kuona mimi Yanga, mimi Simba. Siku inacheza Dodoma Jiji, wote sisi tunaungana na kuwa Dodoma Jiji. Wewe uko Dodoma unaenda kucheza ngoma za kwingine inakuwaje? Sisi tuko Dodoma, cheza ngoma ya Dodoma. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu watie hamasa hawa machinga, ni washabiki wazuri sana wakiamua kushabikia kitu. Sasa ili washabikie timu yetu ya Dodoma Jiji, hebu tuwape ofa siku moja waje kula pale kafeteri, afu watembee ili soko na machinga wafahamu hiyo timu. Wakiwafahamu ndio wataona sababu ya wao kuungana nao kuwa hii ni timu ya kwetu na si ya mtu mwingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma Jiji oye!
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli alikuwa na haya ya kusema.
Mimi kama mwanamichezo nitumie nafasi hii kuwaomba. Tumebakia na mechi tano ndugu zanguni, Dodoma Jiji ijiwekee usalama wa kubaki kwenye ligi kuu. Hebu huu uzungu Simba, uzungu Yanga tuuweke pembeni. Twende tukaongeze nguvu kuishangilia, kuipa nguvu na kuisupport Dodoma Jiji kwenye mechi zake tatu zinazokuja, ijihakikishie angalau pointi 9 na iwe salama kutocheza relegation playoffs au kuwa kushushwa daraja. Ninawaomba sana. Nyie mtakumbuka walikuja Simba hapa kwenye raundi ile ya mwanzo. Sorry, kwenye raundi ile ya pili. Mtakumbuka crowd kule, watu wengi kabla ya mechi na baada ya mechi walipokuja hapa. Biashara ilikuwa ni moto moto. Watakuja Yanga hapa baada ya mechi inayokuja kwenye mechi kama hiyo ya raundi ya pili. Mechi hizi zitatuletea wateja wengi kwenye soko letu. Maeneo mengine ya nchi watu wanapigania timu zipande daraja ziwasaidie biashara kwenye masoko, kwenye hoteli, kwenye bajaji na biashara zingine. Hebu Usimba na Uyanga tuweke pembeni, twende tuiunge mkono Dodoma Jiji. Asili haachi asili. Sisi tunatokana na Dodoma, tunawajibika kwa Dodoma, tuna kila sababu ya kuipigania Dodoma Jiji. Tusiache ikashuke, hatuisapoti, tunaanza baadaye kulaumiana Na sisi mafundi sana kulaumiana.
Mtazamaji, lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tunatamatisha matukio ya wiki katika Dodoma City TV. Endelea kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.